Hayat Tahrir al-Sham ni akina nani? Kundi hili la wapiganaji wa Kiislamu limeongoza mashambulizi makubwa zaidi ya waasi nchini Syria kwa miaka mingi. Lilianzishwa mwaka 2012 kama Jabhat al-Nusra, lilikuwa mshirika wa moja kwa moja wa al-Qaeda, kundi lililohusika na mashambulizi ya Septemba 11. Kiongozi wa kundi linalojiita Islamic State pia alihusika katika kuunda kundi hilo. Lakini makundi yote mawili yaliishia kupigana yenyewe baadaye. Lilionekana kuwa moja ya makundi ya waasi yenye ufanisi dhidi ya utawala wa Bashar al-Assad. Lakini itikadi yao ya kijihadi ilionekana kuwa inakinzana na muungano wa waasi wa Syria. Mwaka 2016, kiongozi wake alijitenga na al-Qaeda na kuivunja Jabhat al-Nusra. Mwaka mmoja baadaye walianzisha kutumia jina lake la sasa, kwani liliunganishwa na vikundi vingine vyenye itikadi sawa. Kundi la HTS lilianzisha ngome yake ya nguvu huko Idlib. Hadi miezi ya hivi karibuni kumekuwa na dalili ndogo kwamba HTS ilitaka kutawala mzozo wa Syria unaoendelea tangu mwaka 2011 au kupinga utawala wa Assad.